Bodi majukumu yake kwa mujibu wa kifungu cha 11 cha sheria hiyo niliyoitaja, sheria nambari 6 ya mwaka 2008, ni kusajili wakandarasi, kuwasajili, lakini pia kuweka daftari la wakandarasi, lakini pia kusimamia masuala yote yanayohusiana na ujenzi katika nchi yetu na kuhakikisha kwamba wakandarasi hao pia nao wanatekeleza wajibu wao kwa kulipa fees zinazotakiwa za kila mwaka. Lakini pia bodi ina jukumu pia la kusimamia mafunzo mbalimbali kwa wakandarasi wote katika nchi yetu. Sasa hayo ni mambo ambayo ni ya msingi sana, ni ya msingi kwa sababu hivi sasa nchi yetu imo katika hatua mbalimbali za ujenzi kama tunavyoona. Ujenzi umeshamiri katika maeneo mengi. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi anafanya kazi kubwa. Ujenzi wa barabara tunaziona, tuna wastani wa barabara karibu kilomita 854 hivi sasa zina wakandarasi ndo zinajengwa. Lakini pia serikali inajenga majengo, watu binafsi nao wanajenga majengo, wawekezaji wanajenga majengo, real estate nyingi katika maeneo mbalimbali mijini na mashamba, Unguja na Pemba. Sasa ni lazima jukumu la bodi hii kusimamia shughuli hizo za ujenzi.
Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia vitendea kazi kama magari. Tuna bodi hii na gari za kutosha Unguja na Pemba za kuweza kufanya kazi zake na kuweza kufikia eneo lolote lile. Sasa kwa upande wa bodi, basi wakandarasi wafahamu kwamba bodi sasa ipo kazini na rasmi kuanzia leo bodi itaanza kufanya kazi zake, na miongoni mwa mambo ambayo bodi inasisitiza wakandarasi waweze kuyafahamu ni kwamba kila mkandarasi anatakiwa ajiangalie kwenye compliance, utii wa sheria. Kila mkandarasi kawaida anapokuja kusajili anakuwa anapewa sheria pamoja na kanuni za kufanya biashara yake ya ujenzi katika Zanzibar, na miongoni mwao ni kulipa ada ya mwaka.